The Kenyan government is in shock after Kenyan Gen Zs on TikTok declared that they are going to build a hospital, a big hospital, which is going to cater for the poor. But why are they doing this? The healthcare in Kenya, it has become very expensive because of the recent regime. With the previous regime, it was very affordable, but the recent regime, they have abolished everything which was from the previous regime, which was making the healthcare affordable for everyone. So this is why Africa can never develop, because a president will come and destroy everything that the previous president have built in order for him to be seen that he is working. This is the exact thing that is happening in Kenya. The now president has destroyed everything that the previous president has built so that he can be seen that he is working. And Kenyans, they are tired. A lot of people, they cannot afford healthcare in Kenya. If you compare Kenya with Burkina Faso, Ibrahim Traore always said that healthcare is entitlement. It's not a privilege for the rich. But in Kenya, it seems like healthcare is a privilege for the rich. A lot of people, they are supporting this move. Some people, they have even volunteered to do free installation in these hospitals, while some people also, they volunteer to bring food for the patients. And also some people, they have volunteered to work for free.
Kutoka Kenya Gen Z waseme watajenga their modern hospital. Hmm? Kuna watu wanajaribu kwenda kwa choo wakisikia mapupu, wakienda kupupu. Hmm? Wanajaribu kupupu, mapupu inakataa kutoka. Hmm? Kwa sababu wanajua vizuri Kenya Gen Z wakiamua ni kufanya kitu wataifanya. Na ni ukweli, mi hata mi nangoja hiyo paybill. Ni contribute hiyo pesa. Kuongeza msumari kwa kidonda, wamesema pia wakimalizana na hiyo wanajenga bank. Wanajenga bank yao, waeke pesa zao huko. Na nimeona mtu tu anasema eti kumaintain hospitali you need an input from the government. We, tutawaonyesha kitu hamujaiona. Hawa watu, hawa Gen Z watawaonyesha kitu hamujaiona. Hmm? Watarun hiyo hospitali bila your input. Sikufichi. Na usiulize itaruniwa aje. We kaa kando angalia. Kaa kando angalia. Kaeni na hizo zenu zenye mnarun venye mnataka. Watu wakienda hawatibiwi. Muharakishe kupanga hiyo mipango, tutoe pesa.
By the way, hey, unajua all day nimeona watu wakiongea hizo stori za kujenga hosi. So it's true, guys. People are serious about building their own hospital. Tukiendelea hivi hata government tutahitaji kweli. Ama wale watakuwa representative ya tumbo zao wenyewe as they've always been. Imagine vile inaweza ikakuwa poa. You know, actually, there is nothing we cannot do if actually people are serious and put their mind together. We can change the nation, we can change the system, we can change the state of the economy, we can change the education. Eh? Imagine vitu mbili ndio inasumbua watu katika hii maisha most of the time. Na hiyo ndio kitu ambaye hata ningekuwa Kasongo leo, I would have just focused on those two things and improved them, healthcare and education. Alafu aanze sasa akitaka kutax watu, atax watu. But imagine you're being taxed for all those things above na hakuna kitu yoyote unaona. He has failed us. The system has failed us mpaka watu wameenda kujichukulia nini kwa mikono, sheria zao kwa mikono. By the way, it is not impossible. It is very, very possible. Even this thing, do you know, this is almost just a dream. For years, it bugged me. When I used to see these politician and people like that, mtu tu akishakuwa mgonjwa hivi, ashaenda sijui India, sijui ashaenda wapi. This is lack of Hata sijui naweza sema lack of nini, lack of wisdom. Hii pesa zote huwa wanapeleka nchi fulani, sijui wametibiwa. Okay, fair enough, you have been treated. But that is a once off. Why can't we have a facility like that in our country? Is that really too hard? Hii pesa yote mnatangatanga naye kwa nchi za wenyewe mkienda huko kwa matibabu, why don't you share those treatment na wananchi wa kawaida? If you do that, I'm sure hata utapata shida ya kupata votes. But because you guys have always been for your own stomach, that's why you never really knew the pain that the normal and common wananchi is passing through. And I'm 100% with the Gen Zs on this one. If they want to build a hospital, please count me in. I will be well, well happy to support the cause. Thank you very much. Wacha Mungu azidi kutupatia hizi akili, and may God continue to empower you in various ways. Asanteni sana. Wow.
Kama Wanjigi asha provide shamba ya kujenga hiyo hospitali, si tujenge hiyo hospitali? Si ni hesabu rahisi hapa. Vijana tuko wangapi? 18 million, sawa? 18 million kila mtu atoe soso, hiyo ni 1.8 billion. 1.8 billion tupige times 3 siku tatu. Hiyo ni 5.4 billion. Siku tatu tushatengeneza hiyo modern, sijui ultra modern hospital hiyo wanaita. 5.4 billion in 3 days. Tushatengeneza hiyo nini wanasema, hiyo modern hospital. Na hiyo ni siku tatu. Tukasema ni shughuli, ni rampage ya mwezi moja.
Whenever you come across any Kenyan in your entire life, just use 1 minute of your time to say, thank you, Kenyans, for everything you are doing for the world. Because are you seeing this hospital right here? What? Kenyans are on it again. The youth are on it again, because this time around, the youth are saying they are contributing. Like, they don't care if it's their last penny in their pockets, but they must build an ultra-modern state-of-the-art hospital in their country, because they say their government keeps failing them over and over again, and Kenyans cannot fail Kenyans. So Kenyans will stand for Kenyans, with Kenyans, by Kenyans, everything. They are out for themselves. If the government can't help them, they will help themselves. And the main aim of this hospital, guys, guess what? It's going to give free essential facilities to the needy. Do you know what that means? Free essential facility to the needy? This is, yo, mind blowing. Big ups to every Kenyan right here. I appreciate you all so much. God, you all are amazing people. You are amazing people. Keep doing your thing. The good Lord is watching you all. Your ancestors keep blessing you all. After everything they just did for Kaluma Boy, just like a few days ago, all the money contributed, the expenditures that they had, the opportunities they gave Kaluma Boy, they are not ending there, and they said they will go further to much more Kenyans. Yeah, what a time to be alive. You need to be proud to be a Kenyan.
Nimeamkia leo ati Wakenya wanataka kujenga hospitali. The youth wamesema hapana, like we can't keep going to hospitals that we can't afford. So sasa tumeamua we are going to build our own hospital, and they actually have the figures, like wameshajua itacost ngapi. Hii ni sasa hizo picha zenye sasa zinapitia through TikTok sahi, but nafikiri hospitali inafaa kuwa basically this is like a hosi yenye imetengenezwa na watu like the Gen Z or people from TikTok all over, and it's going to have nurses, itakuwa na specialists, doctors for cancer, heart problems, and treating Kenyan patients for free. I think that is an amazing idea. Wamesema ita cost around 2 billion kujenga, like it's going to cost around 2 billion to build the hospital, and everyone, kila mtu anajitolea skills zenye ako nazo, kama like unajua kujenga, kama unajua maneno ya computer, and I'm amazed at how like our future looks good, like our youth wako na so much potential, and I'm so happy like to see this. I'm 100% hoping that itakuja true, like this idea will come to fruition. Yeah, so I think that's the news that's going around today. So let's hope for the best, guys.
Jeng it, jeng it, jeng it very fast. Nini hili nasikia ati Gen Z wanataka kujenga nini? Hospitali yao ultra modern. Baka hesabu imefanywa. Baka hesabu imefanywa kila Gen Z 400. Na wenye hawataweza kutoa hiyo 400, kuna wenye watasaidia kulipa. Kuna wenye watawasaidia, kuna Gen Z wako nazo. Wanaweza toa for 2 or 3 or 4 people. Hiyo hospital, wacha nikwambie, Kenyans, we are impossible. You can't us. You can't, hutuwezi. Ulimwengu inatuangalia hivi inashangaa, whom are these people? Atiki ultra modern. Nasikia mpaka watu wengine wamejitolea shamba za baba zao, kesi baadaye. Yes, na wengine wanasema I will volunteer my services. Madaktari wamejaa hapo. Na wengine wanasema hata mpaka viwete wamesema mpaka wheelchair watapeana zao zitumiwe kwa hiyo hospitali. Tafadhali jeng it. Hiyo kitu hospitali ijengwe haraka. Jeng it, no discussion. Yes. Sasa ndio ulimwengu tumeanza kuwaonyesha wanashindwa, we are whom. Hata mimi nitavolunteer, nitakuwa ninakuja once a week kuchekesha wagonjwa. Yes, because laughter is also medicine. Laughter is medicine. Usifikirie sio dawa, is medicine. Hata mimi ijengwe haraka sana. You can't us, Kenyans, you can't us. We are a different breed. Nagoja muone. Inaenda mpaka CNN. I am not a prophet, but I can see. Jehovah, ati Kenyans wakiamua kushikana kufanya kitu ni hivyo. Yaani ninaona tu vitu. Tunatoka hapa, next ni hii, kutoka hapa ni hii. That is the spirit. Simple. That hospital will be better be jenged very fast. Utile, atu, we are not discussing. No.
Hey guys, I have never been voluntarily conned. But if this Gen Z hospital thing is going to raise funds and someone decides to con us, I'll be voluntarily conned. Wallahi. Eh? Bring that pay bill number or whatever account number you are planning to have. So long as you have a solid committee in place, pesa yangu natuma. We must try. We must try. People who have made it fail several times. So we must try. If we fail, we'll do it again. Lakini kama ni kukoniwa kwa hii Gen Z hospital, yangu itaenda hapa.
We, chekini, iko hivi. Hiyo OC mpange vile tutajenga, mlete kama ni paybill tuchange, tujijengee sisi wenyewe. Ya. Wanasiasa hamtaki kutufanyia kazi, tuliwapeleka hapo mbele, kazi yenu kujaza matumbo yenu, hamtaki kushughulikia wananchi. Sasa tumechoka mambo ya kushinda tukibishana nyinyi, oh, tunapigana nyinyi huku tunaandamana. Saa hii tumeamua kutumia njia yenye ni ya amani, haina mambo kifo nini. Si mlishindwa na kazi? Si mlishindwa na kazi? Wacheni sisi tujifanyie kazi, lakini mjue next year ndio tunapiga kura, tuko na nyinyi. Jifanyeni tu hapo maduanzi ya msikiti tukiwaambia mtufanyie kazi. Wale mnafanya kazi, shukrani kwenu. Yeah. Na wale hamtaki kufanya kazi, 2027 mdhani iko mbali. Si ni ile pale naiangalia pale next year. Na mkiona saa hii tumeungana TikTok community, tujijengee our own facilities. Juu nyinyi hamtaki kufanya kazi, hamtaki kufanya kazi, mnajifanya hapa msikiti tukiwaambia mtufanyie kazi, si ndio? Jifanyeni kabisa, tuko na nyinyi. Hii ni generation nyingine. Sasa hii mambo ya kushinda tukibishana nyinyi huu vita nini, hatutaki.
Hospitali yetu tuite Gen Z hospital. Alafu sasa hivi tena wanasema tujenge na kituo chetu cha polisi.
Gen Zs have decided they are beginning to change this country by first building a hospital that will give free essential services to Kenyans. Secondly, they are going to build police stations and other public institutions.
Hospitali ndio hiyo, tuko na plani yake nayo. Alafu sasa tunafaa kutengeneza hadi bunge yetu. Alafu tutengeneze na gereza yetu pia. Unajua lazima watu wakifanya makosa tuwapeleke pale wanafaa kuwa, unacheki. Hawa wazee wote wenye wametusumbua sumbua tunafaa tunawapeleka kwa gereza yetu huko ya maGen Z, Gen Z prison.
Sasa lazima mambo kieleweke na mambo iende vile inafaa. Unajua turudi nyuma, eh? Hii mambo ya sasa, unajua sisi itabidi tukae kivyetu sasa, gava wakae kivyao, sisi Gen Z sisi tukae kivyetu na mambo yetu. Tunafaa tutengeneze hadi nini training ya train majeshi. Tunafaa tuko na wanajeshi wetu, tunafaa tuko na mapolisi wetu, tuna train vizuri, mambo inakuwa fiti. Ma-Gen Z sisi tunaishi tu maisha yetu ya raha na ya furaha tu, sisi hatuna mambo, eh. Ama ni aje? Hivyo ndio inafaa kuwa na hivyo ndio iko, hivyo ndio iko. Wenye watatusupport watusupport, ma-Gen Z wote oye oye, mambo iko fiti na mambo iende. Yeah, hospitali ni tunaanza nayo, alafu after hospitali number 1, number 2 ni police station, number 3 kama vile nilikuwa nimewaambia ni shule, hivyo hivyo.
Kenyan youth, are you all for real? Are you all for real? Because just yesterday, Kenyan youth spoke about contributing money, raising funds that would definitely equate to billions, trust me. Because if they're like 18 million Kenyan youths and every Kenyan youth can give like 100 Kenyan shillings, do the maths, you know what I'm talking about. So they had already come up with this whole idea of building a hospital, right? And then now I'm seeing this, a police station. What is the police station for, Kenyans? Like, what is the police station for? I don't get it. Like, I thought things, forces of law and order, I think is strictly by the government. I don't know. But how feasible is this, guys? Is this possible? Is it even real in the first place? Because right now I'm like, God, and the thing is, this is not even the only thing, because I heard of the police station, I heard of the hospital, I heard of a bank too. So I don't know where Kenyan youths are going to with this. But what I'm certain is that it is definitely a protest against the government. And Kenyans just know how to do their things. They always invent and reinvent and create standards and break records. Kenyans, yeah. So what happened in Nepal? The Nepalese said Kenya definitely inspired them. We saw what happened recently in Madagascar. Those people over there said Kenyans inspired them. Now, are Kenyans unlocking a new code? Is this a new code? Because, yo, my eyes are open. My ears are widely open.
Hayi, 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 ngeke, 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 ngizotrenda. Never, sisi, no. Eh eh. No, eh eh.